Good morning mtazamaji, karibu nikupitishe kwenye zile habari kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali hapa nyumbani Tanzania. Leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 10 mwaka 2019. Mimi ni Bakari Chijumba na hii ni Ayo TV. Tuanze na gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wanaandika fisi aliyevamia msiba auawa, kichwa chatoweka, hofu ya tanda. Kesi ukomo urais yachukua sura mpya, ukurasa wa pili unaandika hivyo. Lakini Tanzania atakiwa kujitoa mahakama ya kibeberu, ukurasa wa pili pia umeandika hivyo. Wakandarasi Dar es Salaam kusimamia barabara wakitokea Selo. Tanzania atwaa urais taasisi ya kimataifa. Bodaboda zatumika kutorosha wahamiaji haramu. Upande wa nyuma wa gazeti hili la Habari Leo unaandika Pyramids wamekwisha. Pyramids wamekwisha. Lakini Kilimanjaro Queens Zanzibar kundi moja CECAFA. Singida yaitisha Simba. Kitime Msondo waitikisa tamasha Bagamoyo. Upande wa mbele wa gazeti la Habari Leo ni kama unavyoonekana mtazamaji, na upande wa nyuma gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tuko na gazeti pia la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi linaandika mtihani mzito, hukumu umri wa mtoto kuolewa. Bwana Samatta tikisa dunia. James Mapalala alivyopoteza mali akimsaidia rafiki yake. Hamahama ya halmashauri vurugu tupu. Lakini Harmonize auza nyumba tatu kuwalipa Wasafi shilingi milioni 500. Ni madai haya kwenye ukurasa wa tatu, utakutana nayo kwa undani. Upande wa nyuma wa gazeti hili unaandika Samatta atikisa dunia, Inter Milan yajiweka patamu. Upande wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi ni kama unavyoonekana, na upande wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi. Tuko na gazeti pia la Uhuru kweli daima. Wenye serikali yawaweka wanawake vijana mguu sawa kwa mikopo. Spika Ndugai atamani uwiano 50 kwa 50 wa wabunge wanawake na wanaume. Lakini CCM yapaza sauti Zimbabwe iondolewe vikwazo kiuchumi. Mapya ibuka sakata la kukamatwa kwa mfanyabiashara maarufu Salum Shamte. Upande wa nyuma anaandika silaha mbili za Zahera ya kuiua Pyramids FC. Mtanzania aingia fainali michuano ya majeshi China. Messi azidi kuwa vizuri. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na upande wa nyuma gazeti hili la Uhuru kweli daima. Tuko gazeti pia la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Wanaandika aliyefungua kesi umri wa kuolewa asimulia vikwazo, aeleza alivyotumia mashirika ya kimataifa kuishawishi mahakama. Ukurasa wa 4 umeandika hivyo. Amkata masikio mkewe kwa kupoteza simu. Lakini CCM yataka Zimbabwe iondolewe vikwazo. Mwili wa Mapalala kusafirishwa kijijini kwao. Lakini miili 39 iliyokutwa kwenye lori Uingereza ni ya Wachina. Gigy Money avutiwa na penzi la Davido na Chioma. Upande wa nyuma wanaandika wachezaji Simba wajazwa upepo, wakabidhiwa pikipiki, majiko, simu. Mode Mpashavu Magori, bosi mpya atema cheche, kumbe Future ana wachumba watano. Upande wa mbele Mtanzania na upande wa nyuma gazeti ya Mtanzania kama unavyoonekana. Lakini tuko na gazeti pia la Majira, gazeti huru la kila siku, linaandika kesi ukomo wa rais ACT yajitosa rasmi, mahakama kuu ya kubali maombi yake ya kuunganishwa kwenye kesi iliyofunguliwa na mkulima, yasema chama hicho kina maslahi. Pinda funguka miradi inayofanywa na Magufuli, kesi ya Kabendera yahairishwa tena. Lakini Rugemalila ashindwa kutokea mahakamani. Upande wa nyuma anaandika Mo Dewji wajaza neema wachezaji Simba wapa pikipiki simu, Yanga yahofia mashushushu Kirumba. Upande wa mbele kama unavyoonekana mtazamaji, na ndio upande wa nyuma wa gazeti hili la Majira. Lakini tuko na gazeti pia la Tanzania Daima, sauti ya watu, wenye anaandika walioibua uvumi afya ya JPM hawagusiki, aliyezusha ujio Dreamliner mpya asakwa kila kona, ukurasa wa 4. ACT yaahidi kipigo cha mbwa koko CCM. Lakini watoweka na kichwa cha fisi aliyeuawa msibani. Upande wa nyuma anaandika Yanga yakimbia figisu, Waarabu kilo safi Kirumba, tiketi kuanza kuuzwa leo. Mobetto amfanyia kufuru mama yake. Simba wasema tumeahidi tumetekeleza. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na upande wa nyuma wa gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Gazeti pia la Nipashe mwanga wa jamii wanaandika wasafirishaji wa wahamiaji haramu wabadili msimu na mbinu kuwakwepa polisi. Vikwazo 12 ufanyaji biashara vyaanikwa, ni ripoti ya Benki ya Dunia. Lakini Rugemalila adaiwa kuugua mahabusu, ukurasa wa 3 unaandika hivyo. Wamiliki maroli waonywa bila EFD hakuna leseni. Upande wa nyuma unaandika Samatta awaamsha wachambuzi England, ni kutokana na bao lake dhidi ya Liverpool kukataliwa. Mo amrudisha Magori, agawa bodaboda Simba. Messi aweka rekodi UEFA akimfikia CR7. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na ndio upande wa nyuma wa gazeti hili la Nipashe. Nipashe mwanga wa jamii. Tuko na gazeti la Mwanaspoti pia wanaandika Yanga Pyramids nyota tishio Sonso yondani mbinu Staili zao ni hatari. Zaira atamba kuwamaliza. Mo ashusha surprise mpya, Senzo afunguka. Kagere ageukia mzuka wa bodaboda. Mkude Chama kupigwa panga, ngoma Chirwa wampa kiburi. Ukurasa wa tatu. Magori afichua kichapo Afrika. Pande wa nyuma anaandika gumzo, Kane azua zogo Old Trafford, lakini Manchester City wasaka mtu wao kule Napoli. Pande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na unavyoona nyuma gazeti hili la Mwanaspoti. Tuko na gazeti pia la Bingwa yanaandika Mo afanya kufuru, awagaia wachezaji pikipiki, majiko, simu za kijanja, sio atema cheche. Mkude sasa hana kisingizio kuchelewa ndege. Lakini Yanga jeuri ya fedha waipiga chenga ya mwili Pyramids, ulinzi wanakufa mtu, wanafiki wanaojifanya kuiombea ushindi imekula kwao. Na upande wa nyuma wanaandika wamecharuka mashabiki Man United wanamtaka Haaland, lakini kadi nyekundu ingekuwa mwisho wangu. Ukurasa wa 15 inaandika hivyo, Napoli kumbeba Ibrahimovic. Upande wa mbele kama unavyoonekana mtazamaji, na upande wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa. Tuna gazeti pia la